Kupanga budget linaweza kuwa ni jambo gumu sana kwako, lakini linawezekana na lina uwezo mkubwa wa kukusaidia kufikia malengo na mafanikio. Unapopanga budget, hii inakuwa ni rahisi sana kujua pesa inaenda wapi, kiasi gani umebakiwa nacho kwa ajili ya kutumia na kusave kwa ajili ya investment, kwa ajili ya emergency fund, kwa ajili ya debt and all that kind of stuff na mambo mengine katika maisha yako. Jaribu kufuata sheria hii ya 50 30 20 ambayo nashare na wewe right after this. Welcome back to the channel. Mimi ni Tuzaidi Gomero. Lengo langu na lengo la channel hii ni kushare na wewe mawazo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa part ya mafanikio katika maisha yako. So kama uko interested na hilo, then consider subscribe na bonyeza kengele pembeni ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Kupanga budget, as I said, inaweza kawa ni ngumu sana kwako and maybe still you are struggling to set up a budget. Then usijali, leo nashare na wewe sheria inayoitwa 50 30 20 kutoka kwenye kitabu kilichoandikwa na Senator Elizabeth Warren pamoja na binti yake Amelia. Kitabu hiki kinaitwa All Your Worth. Kwenye kitabu hiki Elizabeth ameandika jinsi tunavyoweza kupanga budget kwa kutumia sheria hii ya 50 30 20, na anarecommend kuwa tunaweza kutenga pesa ndani ya sehemu kuu tatu ambazo ni needs. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya mahitaji, mahitaji ambayo ni muhimu, ukiyakosa unaweza ukaathirika and all that kind of stuff. Then sehemu ya pili ni wants. Wants ni mahitaji ambayo si ya lazima, so ukiyapata ukiyakosa haina athari yoyote kwako. Sehemu ya tatu ni saving and debts. Hapa ni kuweka pesa, right? Saving for the future or maybe for emergency fund and all that kind of stuff, lakini pia debt kwa ajili ya kuweza kulipa deni. So unaweza kuona unaweka pesa kwa ajili ya kulipa deni and all that kind of stuff. Ila na recommend kwanza, kabla hujaanza kufanya haya yote, itakuwa ni vizuri zaidi ukipiga mahesabu ya kipato chako baada ya kukata kodi ya serikali ambayo hapa kwetu tunaita PAYE kama ni mwajiriwa, lakini pia kama ni mfanya biashara, najua kabisa mfanya biashara pia kuna kodi ambazo wanakuwa wanazilipa, kodi mbalimbali. So make sure umepata kipato chako and then hicho kipato tayari ushatoa ile kodi ambayo unailipa, right? Then itakuwa ni vizuri sana kwako, utapata ile pesa ambayo ndio ambayo ya kwako sasa, ambayo inakuja kwako, right? So baada ya kodi ni shilingi ngapi unatengeneza kwenye biashara yako au kwenye kipato chako ambacho unapata kila mwezi? Then unatakiwa ujue ni shilingi ngapi unatengeneza baada ya hayo yote kutoka, right? Then turudi kwenye budget rule ya 50 30 20. Nimesema kuwa tunatenga pesa ndani ya makundi matatu. Kundi la kwanza ni needs. Haya ni mahitaji muhimu ambayo huwezi kuishi bila nayo, right? Na hapa lazima utaweka 50%. Ile 50 ya kwanza ndio ambayo inaingia hapa. 50% ya kipato chako kinaingia kwenye needs, na mahitaji hayo ni chakula, kodi ya nyumba, mahitaji muhimu ya nyumbani, right? Hizi tunaweza groceries, afya, right? Usafiri, maybe unatumia usafiri kwenda kazini and all that kind of stuff, au una usafiri wako binafsi, then mafuta yatahusika hapo and all that kind of stuff. Lakini pia bili ya umeme, bili ya maji na vitu vingine vyote ambavyo unaona kwamba ni muhimu, huwezi kuishi bila hivyo, then inaingia hapa kwenye needs na utaweka 50% ya pato lako, kama pesa yako amini labda mshahara au kama ni pesa yako ya biashara, then inaingia 50% kwenye needs. So kundi la pili ni wants. Hivi ni vitu ambavyo unaweza kuishi bila hivyo, ni non essential things, ni vitu ambavyo kama uhitaji kutumia pesa yako kwenye hivyo vitu, si kwamba utaathirika, na hapo utaweka 30% ya pesa yako au ya pato lako. Hivyo vitu ni starehe, entertainment, I mean traveling for vacation, kwenda kuzunguka sehemu mbalimbali, kusafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuenjoy and all that kind of stuff. Lakini pia kunyoa, kulipia decoder bills ambazo tunazitumia majumbani mwetu. Lakini pia kwa upande wangu mimi mwingine naweka simu, naiweka hapa kwa sababu kama unataka kujiunga kupiga message mwezi mzima au internet mwezi mzima, kama yana muhimu kwako hivi vitu katika simu yako, then it's okay, you have 30% there kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Lakini pia kama hauhitaji, right, kama internet, unaona internet labda hauitumii in positive way, unatumia labda kwa ajili ya kupata umbea mtandaoni, kugombanisha watu mtandaoni, then I think kwa upande wako is not good. You cannot use your money kwenye kitu ambacho ni negative. Lakini if unaitumia internet in a positive way, right, kutafuta wateja labda biashara yako, kufanya biashara mtandaoni, lakini pia kupiga simu kwa wateja wako, kuzungumza nao, lakini pia kupata masomo kama haya mtandaoni, right, kujifunza vitu vipya kila siku mtandaoni kwa kutumia internet yako ya mwezi mzima, then it's okay, you can do that and you have 30% for that. Kundi la tatu ni saving and debt repayment.
Hapa ni kwa ajili ya kusave, kwa ajili ya investment, kwa ajili ya emergency fund, kwa ajili ya retirement, lakini pia kulipa madeni ya watu. Na hapa unashauriwa kuweka 20% ya pesa yako au kipato chako ambacho unachokipata. Ila kwa upande wangu naona ni vizuri zaidi kwenye saving na in debt category iwe 30% au 40% na 20% ukaweka kwenye wants. Hii ni kwa upande wangu vile ambavyo ninavyoona, kwa sababu kwenye saving is where the future is. Once ukisave pesa au ukainvest kwenye biashara au sehemu nyingine na biashara ikafanyikiwa, then unaweza control vizuri wants zako zote, vacations, traveling, entertainment, zote hizo unaweza kuzifanya. Now tuchukulie mfano, baada ya kodi ya serikali, then mshahara wako ni shilingi 350,000. Huu ni mfano, right? Katika mshahara wako huu unatakiwa kuweka 50% kwenye needs, 30% kwenye wants, 20% kwenye saving and debt payment. That means katika mshahara wako wa 350,000, 50% ya mshahara huu itakuwa ni shilingi 175,000. Hiyo inaenda kwenye needs. Then 30% ya mshahara huu itakuwa ni 105,000. Hii inaenda kwenye wants. Na 20% ya mshahara huu itakuwa ni shilingi 70,000 na inaenda kwenye saving. Now kwa mahesabu haya unaona jinsi ambavyo wants na saving, pesa nyingi imeenda kwenye wants instead ya saving for future investment etc. Nafikiria itakuwa ni vizuri zaidi ukiongeza more money kwenye saving rather than wants. Ila pia hii ina depend na pesa ambayo unaolipwa. In case kama una vyanzo vingi vya kipato, labda viwili au vitatu, kila chanzo cha kipato itakuwa ni vizuri pia ukitengenezea bajeti yake ili kujua kipato hiki pesa yake inaenda huku, pesa yake inaitumia hivi na kiasi kilichobaki ni hiki. Itakupa urahisi zaidi wa kuweza kumanage pesa yako. So in the meantime, nakushauri anza kutumia sheria hii ya 50 30 20 ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha All Your Worth, kitabu cha Elizabeth Warren pamoja na mwanae Amelia, itakusaidia. Na in case kama unataka kuongeza katika 50% unaweza kuongeza 10% ikawa 60 kama unataka kuongeza, lakini pia ina depend na kipato ambacho unachokipata au pesa ambayo unaingiza kwa mwezi. Lengo hapa ni kujua kumanage pesa yako na kujua pesa yako inaenda wapi, wapi inatumika na wapi una save, ili uweze kuyamudu maisha na kuwa financial freedom, yani kuwa huru na kifedha. Lengo hapa ni kujua kumanage pesa yako vizuri, kujua wapi inakwenda, kujua wapi inatumika, ili uweze kuyamudu maisha na kuwa financial freedom, kuwa na uhuru wa kifedha, kufikia malengo na mafanikio.